Saidia ni kumjua Yesu na kutembea kwenye mapenzi yake, ndio unaweza ukawashinda maadui. Sema amina tena. Sasa leo tutakachofanya ni kupindua. Hebu sema kupindua. Tutakapopindua, manake yale yaliyokuwa yamelengwa yaje kwako na wachawi yatawageukia wenyewe kwa jina la Yesu. Walitamani kunyonya damu za watoto wako, watanyonya damu za watoto wao wenyewe. Walitamani mwaka huu usiumalize, wao ndio hawataumaliza mwaka. Sema tena amen. Tunapofanya mapinduzi, kama umewahi kuwa mkulima, kuna watu walikukalia, leo tutawapindua. Wao watakaa chini, alafu sisi tutakuwa juu yao. Sema tena amen. Soma.
Mithali 22 mstari wa 12, Biblia inasema, macho ya Bwana humuhifadhi mwenye maarifa,
Aha. Macho ya Bwana umuhifadhi mwenye maarifa, bali
bali huyapindua maneno ya mtu haini.
uyapindua maneno ya mtu haini. Urudie tena.
Biblia inasema macho ya Bwana humuhifadhi mwenye maarifa.
Aha. Tumwangalie huyu mwenye maarifa ni nani? Mithali hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 7.
Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Aha. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Huyu ndio mwenye maarifa anazungumzwa hapa. Turudi kwenye mstari wetu ule ule. Nitaka nikuonyeshe huyo mwenye maarifa anayezungumzwa hapo ni nani. Turudi pale tulipotoka.
Biblia inasema macho ya Bwana humuhifadhi mwenye maarifa,
Aha. Macho ya Bwana umuhifadhi mwenye maarifa,
bali huyapindua maneno ya mtu haini.
bali huyapindua maneno ya mtu haini. Mtu haini tukiwaita wanasheria au askari ndio wanaweza kutufafanulia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Muahidi apewi hata dhamana. Yaani akienda polisi apewi hata dhamana, si ndio? Hapewi, ni haini. Huyu anawaza kupindua nchi, huyu anawaza kumuua rais, huyu anawaza kufanya mambo mabaya. Sasa huyo mtu anaitwa mtu haini, na mtu haini siku zote manake anatamani akae juu mahali ambapo hakustahili, na anataka kukaa kwa lazima. Kuna watu wameikaa kwenye biashara yako sio kwa ridhaa yako. Kuna watu wamekaa kwenye afya yako na sio kwa ridhaa yako. Kuna watu wamekukalia kwa lazima. Leo tunawapindua, maana hao ni mahaini. Hawataki ufurahie maisha, hawataki uone nuru, hawataki kuona wewe ukicheka.